Ni siku ya kwanza ya mwaka mpya 2025. Natumai umeanza mwaka ukiwa buheri wa afya. Karibu kwenye dunia yetu leo jioni kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn.
DW habari za ulimwengu.
Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdalla. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani atoa wito wa kupinga uavyaji mimba katika ujumbe wake wa mwaka mpya. Watu 10 wafariki, 30 wajeruhiwa baada ya gari kuvurumishwa kwenye umati wa watu mjini New Orleans, Marekani. Rais Emmanuel Macron akiri uamuzi wa kuitisha uchaguzi wa mapema ulisababisha ukosefu wa utulivu nchini Ufaransa. Habari kamili. New Orleans. Watu wasiopungua 10 wamefariki na wengine 30 wamejeruhiwa baada ya gari kuvurumizwa kwenye umati wa watu waliokuwa wakisherehekea mwaka mpya katikati ya eneo maarufu la watalii la New Orleans nchini Marekani. Mamlaka za mji huo wa kusini mwa Marekani zimesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo katika eneo maarufu kwa mikahawa, baa na sehemu za kuchezwa muziki aina ya jazz. Televisheni ya CBS imeripoti mashuhuda wakieleza kuwa gari lilivurumishwa kwenye umati wa watu kabla ya dereva kuruka na kuanza kuwafyatulia risasi polisi. Mamlaka hata hivyo haikutoa taarifa ya moja kwa moja kueleza iwapo tukio hilo lilifanywa kwa makusudi au kulikuwepo nia nyingine. Mji wa New Orleans ni moja ya maeneo yanayotembelewa sana nchini Marekani na tukio hilo limetokea muda mfupi kabla mji huo kuandaa mechi kubwa ya mpira wa miguu Marekani, Super Bowl, inayohusisha timu za chuo kikuu cha Georgia na Notre Dame. Rome. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameuanza mwaka mpya kwa kutoa wito kwa waumini kupinga uavyaji mimba na kulinda maisha ya binadamu kuanzia hatua ya kwanza mimba inapotungwa hadi kifo. Amewaombea na kuwahimiza watu kujali kiumbe kinachozaliwa na kulinda thamani ya uhai kwenye tumbo la mama, maisha ya watoto, maisha ya watu wanaoteseka, maskini, wazee na wapweke. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki mwenye umri wa miaka 88 aliongoza misa ya mkesha wa mwaka mpya katika kanisa la Mtakatifu Petro, ibada iliyofanyika kwa heshima ya Bikira Maria, mama wa Yesu Kristo. Katika miaka ya hivi karibuni, Papa Francis amekuwa akizungumza kwa msisitizo zaidi kuhusu kupinga uavyaji mimba, tofauti na mwanzoni alipochukua nafasi hiyo ya Papa. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekiri kuwa uamuzi wa kuitisha uchaguzi wa mapema wa bunge ulizidisha hali ya sintofahamu ya kisiasa nchini humo. Kiongozi huyo amesema katika hotuba aliyoitoa wakati wa mkesha wa mwaka mpya kwamba uamuzi wake huo uliitumbukiza Ufaransa kwenye mzozo zaidi wa kisiasa, japo amekiri kuwajibika kwa hali iliyojitokeza. Baada ya kambi yake ya mrengo wa kati kufanya vibaya katika uchaguzi wa Ulaya uliofanyika mwezi Juni, Macron aliamua kulivunja bunge ili kupata kile alichokiita uwazi na kuzuia mkwamo zaidi. Hata hivyo, ameeleza kuwa hatua hiyo ilisababisha migawanyiko zaidi tofauti na alivyotarajia. Baraza lake jipya la mawaziri linalojumuisha wanasiasa wengi wa mrengo wa kihafidhina na lililoundwa muda mfupi kabla ya likizo ya Krismasi lina kibarua kigumu cha kutayarisha bajeti ya mwaka 2025. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Sofia. Miaka 18 baada ya kujiunga na Umoja wa Ulaya, Bulgaria na Romania hatimaye zimekuwa wanachama kamili wa eneo la Schengen na kuwapa uhuru raia wa nchi hizo mbili kutembea ndani ya umoja huo bila ya viza.
Katika eneo la Kulata kwenye mpaka na Ugiriki, waziri mkuu wa Bulgaria Dimitar Glavchev ameitaja hatua ya nchi yake kuwa mwanachama kamili wa eneo la Schengen kama tukio la kihistoria. Sherehe ya kuondolewa kwa vizuizi vya ukaguzi wa mipaka kati ya Romania na Bulgaria ilifanyika katika kivuko cha mpakani ambapo mawaziri wa mambo ya ndani wa nchi hizo mbili walihudhuria. Kwa Romania na Bulgaria kujiunga na Schengen kunalifanya eneo hilo kuwa na nchi wanachama 29 ikijumuisha mataifa mengi ya Umoja wa Ulaya pamoja na Uswizi, Norway, Iceland na Liechtenstein ambazo sio nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, nchi kadhaa ikiwemo Ujerumani hivi karibuni zimeanzisha tena ukaguzi mipakani kama sehemu ya kupambana na uhamiaji haramu. Teheran. Iran itafanya mazungumzo kuhusu mpango wake wa nyuklia na Ufaransa, Uingereza na Ujerumani mnamo Januari 13 nchini Uswizi. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran Kazem Gharibabadi ameeleza kuwa duru mpya ya mazungumzo kati ya Iran na mataifa matatu ya Ulaya yenye nguvu yatafanyika mjini Geneva, japo ameongeza kuwa yatakuwa ni mashauriano tu na wala sio majadiliano. Nchi hizo tatu za Ulaya zimeituhumu Iran kwa kuongeza hifadhi yake ya madini ya urani iliyorutubishwa kwa kiwango cha kutisha bila kuwepo sababu yoyote ya wazi ya matumizi ya ndani. Nchi hizo pia zimeeleza uwezekano wa kurejesha vikwazo dhidi ya Iran ili kuizuia jamhuri hiyo ya Kiislamu kuendeleza mpango wake wa nyuklia. Riyadh. Saudi Arabia imeanzisha kile ilichokiita daraja la anga kwa ajili ya Syria ili kupeleka chakula, malazi na vifaa vya matibabu. Kampeni hiyo ya kutumia njia ya anga kufikisha misaada imeanzishwa na kituo cha kutoa misaada ya kibinadamu KS Relief, ikilenga kuondolea hali ngumu inayowakumba raia wa Syria. Mataifa kadhaa yakiwemo ya Umoja wa Ulaya pamoja na Ukraine pia yametangaza kuipa Syria misaada zaidi, wakati Umoja wa Mataifa ukieleza kuwa watu 7 kati ya 10 wanahitaji misaada nchini humo. Shirika rasmi la habari la Saudi Arabia SPA limeripoti kuwa daraja la anga la utawala mjini Riyadh litafuatiwa na kampeni nyingine ya kutumia njia za ardhi kufikisha misaada katika siku zijazo. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.